Ndege tumbusi hufanana na tai kimuonekano, lakini utofauti wake ni kwamba tai huwa na manyoya kichwani, lakini tumbusi akiwa na ukosefu wa manyoya kichwani mwake. Jina tumbusi lilitokana na ufanisi wake wa mdomo wake ambao huwa mkali na mgumu, ambao wenyewe ni kwa ajili ya kutumbua tumbua mizoga. Sifa yake duniani ni ndege ambaye ana ufanisi wa katika kupasua, kuitumbua mizoga kwa kuila kwa staili ya kutumbua. Ndo maana aliitwa tumbusi, tumbusi, tumbua. Ni ndege ambaye akifika kwenye mzoga, cha kwanza anachokifanya ni kujikojolea. Akishakojoa mikojo ile inaposhuka kwenye miguu yake, mikojo hiyo huwa ni kinga kwake dhidi ya bakteria na virusi ambao wanapatikana kwenye mzoga wa mnyama. Na huitwa kuwa ni ndege ambao wana ufanisi mzuri katika upasuaji. Hii rekodi anaishikilia kutokana na uwepesi wake wa kichwa chake pamoja na shingo katika kuhakikisha anakwenda kwa kasi katika kutumbua tumbua, kutawanya mifupa ya mnyama, kuitumbua, kuipasua, kuichana na pamoja kuila. Tumbusi wana mbawa kubwa, mbawa zao hufikia hata mita 1.5 hadi 2 wanapozichanua, na mbawa hizo huwapa uwezo wa kupaa angani kwa kasi ya ajabu, kwani tumbusi hupaa hata kilomita 8 angani na huwa na uoni mzuri wa kuona hata kitoweo kwa maana ya mzoga uliopo Kibaha akitokea hapa Dar es Salaam, na kaenda kwa kasi kubwa ambayo inazalishwa na mabawa yake anavyopaa, akaenda kwa kasi na kutua na kupata mzoga wake.
Hivi ni vionjo tu ambavyo unaweza ukavipata katika banda la Wizara ya Maliasili, lakini pia utapata fursa ya kujua namna ambavyo TAWA tunafanya kazi katika maeneo yetu mbalimbali, katika shughuli zetu mbalimbali za uhifadhi hapa nchini. Karibu Mtanzania, karibu kila mmoja uweze kujifunza mengi kuhusiana na wanyama waliopo mahali hapa.